Yeye analichukua analiweka moyoni, tukikutana kila mtu anamuona mwenzake mbaya, lakini the end of the day we have to support each other. Na mimi sinaga roho ya kinyongo, ni mtu asikusupport siku zote, haijalishi wewe unanisupport au unisupport. Cha msingi kama ni kitu kizuri I support. Kanialika Lulu, naomba uje kwenye uzinduzi wangu, nikamwambia okay, mchana sitaweza lakini nitajitahidi. Kwa hiyo nimejitahidi kwa uwezo wangu kwamba jioni nimeweza kuhudhuria, then I'm here.
Yes. Binafsi mimi nimefurahi sana.
Yeah.
We called dadahood. Hii ndo dadahood maana halisi kabisa, kusapotiana, umeshanielewa.
Yeah. Yeah.
Na hivi tutafika mbali kiukweli.
Yeah. Yeah.
Nandy, nimeona watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kucelebrate na wewe, wameacha shughuli zao, wako hapa wamekufuata. Najua si hawa tu ambao wamekuja, lakini kuna wengi ambao wamekupongeza, huenda hatujui kwenye my inbox, my DM na kila pahali. Nini comment yako?
Mi nishukuru kwa wote waliohudhuria tangia mchana na mpaka sasa hivi. Kiukweli sio kitu kidogo media kuwepo mchana mpaka usiku, tume have now fun kama hivi. Sijajua kama wako wengi hivi. Mimi nilikuwa najua watu wamejaa, najua ni watu tu wamekuja kwa fun, kumbe ni. Lakini nawashukuru sana. Nashukuru kwa wale ambao wamenipigia simu, namshukuru sana Mheshimiwa Jokate, namshukuru sana Sister Jenny Mengi, nashukuru sana Flaviana Matata na wote ambao wamenitafuta private, Jacqueline Wolper, nawashukuru sana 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 sana. Tumeshafungua Nandy Bridal, namshukuru pia Lulu Diva, Tessy, kina Aika Konjiani, wako wengi. Nashukuru kwa support. Kama Lulu alivyosema, maneno kama wasichana yanakuwepo. Uzuri ni vile wewe unalichukuliaje jambo. Unajua sisi wote tuko matured, mpaka tunashirikiana hivi, hata kama kuna vitu unajua kama sisi tuko matured na hatuweki vitu hivyo vipaumbele, havina maana kwenye maisha. Cha msingi ni na kusapotiana, yeah.
Kabisa bita. Okay, so niko na Tessy pia, kama ambavyo unajua Tessy ni